Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda muafaka. Asante. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Konki TV? Hope yangu kubwa upo vizuri kwa ajili ya kupata habari zetu tofauti tofauti ambazo huwa zinatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia kama utakuwa uko vibaya kwa namna moja ama kwa namna nyingine, so Mwenyezi Mungu aweze kutia wepesi na uweze kurejea katika hali yako ya kawaida kabisa, ili uendelee kuzipata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Yes, kama ndo unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa, for the first time Bongo Konki TV, na bado hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno, then itatokea alama ya kengele, na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV, na lengo ni kuku update, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye social network. Lakini pia ni looks kwa kushtua shikaji, kushtua wana, kumshtua mtu yoyote ambaye ana wish na yeye awe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata habari zetu tofauti tofauti ndani ya Bongo Konki TV. Unaweza kumshtua tu kumwambia bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe, and then inatokea alama ya kengele, na pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Unajua zile. Yes bana, leo mezani kwangu nimesogezewa story ambayo inamhusu msanii wa muziki Bongo Flava katika upande wa hip hop, HIP HOP, namzungumzia Darasa all the way kutokea nchini Tanzania. Yes, ikiwa makao makuu ya kwake kabisa ni pale Tabora, Unyamwezini Empire. Unajua zile. Yes, mengi amekuwa akizungumzwa kuhusiana na Darasa, situation ambayo anaipitia right now. Tunafahamu Darasa tokea ametoa ngoma amehit na ile ngoma yake ya maisha na muziki. So kama Darasa amekuwa kimya sana kwenye game la muziki, unajua zile. So sasa hivi almost ni mwaka mmoja Darasa hajaonekana kuachia ngoma yoyote ile. Sasa leo nimeamua kukuletea listi ya ngoma zake kama tano kutokana na zile title ambazo amekuwa akizitumia katika nyimbo zake tofauti tofauti. So leo nimeamua kuja na ngoma tano, alafu pia tutakuwa tunapitia ngoma moja moja, alafu tutakuja kufahamu zile situation ambazo Darasa anazipitia na zile nyimbo ambazo alikuwa anazitoa Darasa way back, so kama zinaendana kabisa, zina relate na yale matukio ambayo Darasa amekuwa akiyapitia. So point ya msingi, endelea kuwa karibu kabisa na Bongo Konki TV. Mimi nitaanza kukupa list namba 1 mpaka list namba 5, alafu tutakuwa na dadafua, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinampitia Darasa na hii nyimbo ambayo alitoa alikuwa na maana gani. Unajua zile, sio kikubwa, kaa na mimi sasa. Yes, bana, list namba 1, Sikati Tamaa ya Darasa featuring Ben Pol, Ben Peace all the way kutokea Dodoma. Unajua zile. Yes, Ben Pol right anatamba sokoni na kibao chake kipya. Unajua zile. Yes, it's okay. Sisi turudi kwenye pointi yetu. Yes, Sikati Tamaa ni ngoma ambayo Darasa aliiachia muda mrefu umepita saa hii. Unajua zile. Yes, kwa upande wa Darasa unaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni mtu ambaye hakujaribu kukata tamaa katika career yake ya music ama kufika pale ambapo alikuwa anahitaji kufika. Tuliona struggle zake za music, the way ambavyo alikuwa anapambana na mpaka alifikia hatua ya kukata tamaa na akasema kwamba hawezi ku give up na akaendelea kupambana, na mwisho wa siku tumekuja kumuona Darasa kwenye mafanikio makubwa katika wasanii wa muziki wa hip hop pale ambapo alikuja kuachia ngoma yake ya maisha na muziki. Ni ngoma ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine ni ngoma ambayo ilibang sana na kutrend na ilikuwa inapigwa kwenye ma radio station, na hata pale ambapo alikuja kuachia video yake ilikuwa ina bang sana kwenye ma TV station mbalimbali. Unaweza kusema kwa namna moja ama kwa namna nyingine katika title ya Sikati Tamaa Darasa alitendea haki kabisa, unajua zile. Yes, lakini kwa namna moja ama kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba yes, title ya Sikati Tamaa kama Darasa imemrudia. Kwa nini? Tunamuona Darasa sasa hivi almost mwaka mzima kabisa Darasa hajanyanyuka tena tokea amehit na ngoma yake ile ambayo aliiachia ya maisha na muziki, unajua zile. Lakini sasa hii hatumuoni kabisa Darasa akiachia ngoma yoyote, kibao chochote. Sasa tunakuja kurelate na kuigeuza ile title ya Sikati Tamaa kama imemrudia Darasa kwa mara nyingine tena, unajua zile. Yes, hiyo ni list namba 1. Yes, bana, list namba 2, Maisha na Muziki, ambapo pia alimshirikisha Ben Peace, Ben Pol all the way kutokea Dodoma, unajua zile. Oh yeah, lakini pia ni ngoma ambayo kwa upande wa Darasa ni ngoma ambayo ilimletea mafanikio makubwa sana, nikiwa na maana ya kwamba mafanikio ya mtonyo, nikiwa na maana kwamba mafanikio ya pesa hapo, unajua zile. Yes, mafanikio ya fan base, nikiwa na maana ya kwamba mafanikio ya mashabiki, lakini pia mafanikio ya airtime, yani kupata muda wa kuchezwa ngoma yake kwenye radio station pamoja na TV station. Kwa upande wa Darasa alipata mafanikio makubwa sana, lakini pia ukiachilia Mbali tu ya mafanikio mengine ambayo Darasa aliyapata kupitia ngoma yake ya muziki, nikiwa ni na maana ya kwamba kupata matangazo mbalimbali, unajua zile yeah, lakini pia Darasa kupata mtonyo kupitia YouTube channel yake, kwa sababu ni ngoma ambayo ukienda kuitizama imetizamwa zaidi ya mara 16, unajua milioni, unajua. So kama ni mafanikio makubwa sana kwa upande wa Darasa, na kama ilileta mapinduzi sana katika game la muziki wa hip hop, kwa sababu hakuna mwana hip hop ambaye alishawahi kujipatia mafanikio makubwa kama ambayo Darasa aliyapata kupitia ngoma yake ya maisha na muziki, unajua zile. So ni mafanikio mengi sana ambayo Darasa aliyapata. Sasa listi namba 3 inakuja kulilete na hiki kitu ambacho Darasa alikipitia ama situation ambayo aliyapitia ya mafanikio, nikiwa na maana kwamba list namba 3 ni list ya Too Much. Yes bana, list namba 3 ni ngoma ya Too Much ambayo Darasa aliiachia muda kidogo umepita. Yes, sasa huenda ile mafanikio ambayo Darasa aliyapata kupitia ngoma yake ya maisha na muziki huenda alikuja kuyatumia too much. Unajua siku zote wanasemaga mtoto ukimsifia anajua kukimbia, anaweza akakimbia akapapita kwao. Unajua zile. Yes, unafahamu Darasa hakuwa amedumu kwa muda mrefu katika mafanikio yale. Unajua yes, ni msanii ambaye aliibuka na kuwa trend na kuwa ni msanii mwenye mafanikio makubwa sana katika upande wa wasanii wa hip hop all the way kutokea nchini Tanzania. Unajua zile. Yes, huenda sasa yale mafanikio Darasa aliyatumia rafu rafu. Sasa tumekuja kulileti na ngoma yake ambayo aliiachia ya ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Too Much. Huenda sasa yale matumizi ambayo aliyatumia Darasa kwa zile pesa ambazo alizipata kupitia ngoma yake ya maisha na muziki, kama alizitumia rafu rafu hivi, kwa sababu situation ambayo amekuwa akiipitia Darasa right now ni situation ngumu sana, kwa venye ambapo vinasikika na vile ambavyo vinazungumzwa na zile evidence ambazo zinaonekana right now tokea Darasa amepata mafanikio, hakuna kibao chochote ama ngoma yoyote ambayo Darasa ameitoa, unajua zile. Yeah, hiyo ni list namba 3. Yes bana, list namba 4 ni ngoma ya Hasara Roho ambayo Darasa aliiachia muda kidogo umepita. Unajua yes, siku zote wanasemaga kwamba pesa ni kama sabuni ya roho, unajua zile. Yes, unaweza kuwa na pesa leo alafu kesho usiwe na pesa, unajua zile. Sasa kwa upande wa Darasa huenda kule ambako yuko right now anabaki tu kusema kwamba pesa hasara roho, unajua zile. Yes, kwa sababu ni mtu ambaye alipata mafanikio makubwa, alipata pesa mingi. Huenda sasa kwa zile story ambazo zinazungumzwa right now kwamba Darasa right now hana kitu kabisa. Sasa amekuja kulileta na hii title ya ngoma yake ambayo inafahamika kama pesa hasara roho, unajua zile. Yes, sisi tunalileta na kuizungusha kwake kwa situation ambayo Darasa amekuwa akiipitia right now. Hiyo ni kama listi namba 4 ya ngoma ya Hasara Roho. Yes bana, list namba 5 ni ngoma ya Je Utanipenda ambayo Darasa aliiachia muda mrefu kidogo umepita. Yes, sisi tunachukua title tu kwa zile situation ambazo amekuwa akizipitia Darasa, yes, katika kuanguka na kunyanyuka. So kwa wale watu ambao walikuwa nao mwanzo na mpaka pale ambapo amefikia, je, wanaendelea kumpenda ama walikuwa wanampenda tu kwa sababu walikuwa na kitu? Kwa sababu wabongo tumekuwa na tabia moja, tunampenda mtu anapokuwa na kitu, asipokuwa na kitu tunakuwa hatuna utu, unajua zile. So kwa upande wa Darasa sasa hivi kadondoka, Darasa amekuwa kimya. So wale watu ambao walikuwa naye karibu, watu wa kumshika mkono, so wataendelea kumshika mkono na kumnyanyua, kumsimamisha tena ili aweze kufika to the climax, ama ile title ya Je Utanipenda tabakia tu kule juu juu tu kwamba basi wataamua kumpotezea Darasa, unajua zile. Yes, hapo ni listi namba 5 ya Je Utanipenda. Sisi tumelileta na ile situation ambayo Darasa amekuwa akiipitia. So tunajaribu kufikiria kwamba wale watu ambao walikuwa nao mwanzo na mpaka sasa hivi ambapo wamefikia, je, bado wako naye, wanajaribu kumshika mkono tena, kumnyanyua na kumweka sehemu ambayo inastahiki afike, unajua zile. Je Utanipenda ikiwa imesimama kama list namba 5. Yes bana, hapo awali nilikwambia kwamba nitakupa list ya ngoma 5 za Darasa, unajua zile. Sasa kama nataka nikuongezee bonus list, unajua zile. Yes, list ya 6 nikiwa na maana ya kwamba nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la Nishike Mkono, ambayo sisi tunachukua kama title alafu sisi tunaizungumzia kuhusiana na ile situation ambayo Darasa amekuwa akipitia. List namba 6, Nishike Mkono ya mtu mzima Darasa. Siku zote wanasemaga unapokuwa na jambo lolote lile, ikitokea kuna mtu anataka kukuvusha kwa kukushika mkono, e bana, unaweza ukawa na furaha ya ajabu sana, kwa sababu anakufikisha sehemu ambayo unahitaji kufika, unajua zile. Sasa kama ni makampuni, sasa kama ni maproducer, sasa kama ni watangazaji, sasa kama ni ndugu jamaa na marafiki, inabidi wamshike mkono Darasa aweze kumtoa sehemu ambayo yupo ili aweze kufika to the climax, afike katika mafanikio ambayo anatakiwa kuyafika Darasa, kuachilia mbali vile vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa nao kwenye mitandao ya kijamii na street kwamba Darasa yupo sober house, Darasa anatumia madawa ya kulevya. Sasa kwa hiyo title ama kwa hiyo ngoma ya Nishike Mkono, je, watu wataendelea kumshika mkono Darasa na kumvusha sehemu ambayo amejikwaa? Yes, swali kwako. Yes, inatoka Bongo Konki TV. Brothers and sisters, ladies and gentlemen, let me sign out right now. Niishie hapo. Alafu next time, bye bye.